Nini ya Shabani Ali kikulukuja na kuana na msumari Ali kikulukuja na Ngolongoso. Niambie Ngolongoso.
Poa vipi?
Poa vipi? Yaani kama mtu kweli. Yaani nyinyi mnakopa mikopo alafu mnashindwa jinsi ya kulipa, au sio?
Kwa hiyo unataka kunisaidia ama vipi?
Una nini wewe? We una nini we? Tumwe kamata bwana we tema mate tuachape, nenda katoe viandawea vyako.
Mke wangu, haya matembele umetoa
Nimenunua hapo kwa Mama Amina.
kwa Mama Amina? Sasa mbona umeenda mbali kote huko? Kwa nini usingeenda kununua hapo gengeni?
Nataka kumwonyesha shoga yangu.
Wewe tena shoga yako mnakopendana.
Mume wangu, hapo sasa hivi kama sijielewelewi hivi.
Hujielewi kivipi?
Tumbo inauma, afu najisikia kichefuchefu. Nahisi kama nitakuwa na mimba.
Vipi?
Yaani kwa mwanangu msodo, au sio bwana? Umeacha vinguo vyako kule.
Mizigo gani?
Si umeacha andawea. Umeacha visidilia kule kwa aibu, una cha kulipa, unachukua mikopo, alafu watu wanataka maneno, unajifanya utaki mafuta. Wewe ulikopo hujui kama kasodo mzee wa mafuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe sasa hivi ni mjamzito, si ndio?
Mimi nahisi hivyo kwa sababu dalili zote naona natapika, kichefuchefu, afu najisikia kuchoka choka, yani hata najisikia kulala. Hata kwenye matembea shanishinda kutaka.
Sweetheart, ulikubali vipi wewe mimba ingie?
Kumbe hujafurahia kupata mtoto?
Umeruhusu vipi mimba ingie wakati unajua fika kwamba maisha yetu mimi na yeye ni magumu? Hapa nyumbani kwetu tunaishi maisha magumu. Sasa kwa nini umekubali mimba ingie? Kwa nini umekubali mimba ingie kwenye tumbo lako? Wewe una akili timamu kweli?
Una nini dada? Yaani sasa hivi una mbele wala una nyuma. Yaani una full software, una kitu, ushafulia.
Yaani mimi nilijua utaongea nini, kumbe unaongea wewe upumbavu.
Ah, unataka niongee pa kanisani?
Wewe na wewe mpumbavu mzee, naona akili kidogo zimechanganyika.
Ah, unataka niongee pa kanisani?
Siku nyingine ukiniona.
Una nini wewe na wewe una nini wewe? Tumwe kama bwana wewe tena macho chape. Una mambo. Mweu kabisa. Mimi nilimwambia kuwa na mimi hapa Sharubaru. Umeona mzee wa hamba hamba.
Mimi nadhani wewe mke wangu hauko sawa. Laiti ungekuwa sawa usingekubali mimba ingie kwenye tumbo lako.
Sasa mimi nimeruhusu vipi? Eh? Wewe umesahau ulivyokuwa unanilazimisha.
Mimi wewe?
Si nilikuwa nakukatalia uko unanilazimisha.
Wewe unajifanya mjanja sana eh.
Ujanja wangu nini sasa?
Nataka utoroke na madeni ya watu.
Sasa natoroka, umeniona na kitanda hapa?
Msogea hapa. Nisikilize. Mimi nitakukata hiyo kichwa, ushanielewa eh? Sio nakopa kopa tu, nakopa kopa tu afu kulipa inakuwa mtihani. Hem, kwanza leta kompyuta hapa.
Sio yangu hii ya watu.
Leta kompyuta hapa chofala wewe.
Hii ya watu.
Nitakutia panga eti wewe. Leta kompyuta hapa.
Nikupe.
Hapa. Amka. Naleta upanga boy hapa. Kukopa mnakopa hapo kulipa inakuwaje hapo? Leta na hiyo begi hapa. Kama mbeba maronya ronya nitauza hata 500 500 nipate laki.
Lakini sio
Hapo changamka nitakutia panga. Leta begi hapa.
mwe
Mwizi anyoko. Panga boya. Na bado. Yaani nikija hapa hivi utaelewa somo. Unatoroka, toroka sasa.
uwizi tu.
Wanawake wenzako wote wanatumia kinga. Kwa nini wewe umeshindwa kutumia kinga? Ulikuwa unanisumbua kuanzia asubuhi, mchana, usiku. Usiku kucha tunafanya tu, tunafanya. Matokeo yake mimba imeingia kwenye tumbo lako. Na unajua fika kama mimi na yeye maisha yetu ni magumu. Leo unakuja tu mume wangu nina ujauzito. Kweli?
Mtoto anakuja na baraka zake.
Baraka zipi? Hapa baraka ziko wapi? Huyu mtoto akuja na baraka, mtoto amekuja na bahati mbaya.
Watu atakula nini maskini ya Mungu? Ah.
Sawa, kwa hiyo utabaki hapa kupiga kelele au utaenda kutafuta hela?
Hela mimi nipate wapi mke wangu?
Kazi jamani.
Wewe kazi yangu mimi unaielewa?
Sawa sawa.
Yaani siku zote unaambiwaje? Ficha maradhi kifo muomboa.
Sasa mwanangu Kasodo, sasa mbona unanizunguka zunguka na kati unajua mwenzako mimi sijasoma hata darasa hilo mmoja. Sasa unavyonipa mitihani kama hivyo maneno maneno kama hayo mimi ninakuwa sielewi.
Yaani mwanangu yani sijisikii fresh ile kabisa yani.
Sasa kwa nini unanificha ficha, unanizunguka zunguka? Mimi mwanao ujue sijasoma sana shule.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Ipo hivi. Mimi hapa unaponiona yani.
Ndio.
Nikienda chooni hivi. Mwanangu nikiwa nakojoa hivi kama mkojo una danso danso hivi kama una sheki sheki. Alafu kwenye kutoka pale kama kuna undichi ndichi fulani nashindwa kuelewa.
Hey, mama. Hey! Mwanangu hilo dalili ya gono.
Ongea basi taratibu chali yangu. Mbona payuka payuka mwanangu? Majirani wakisikia hapa atanichukuliaje jombi?
Mimi si ndo nakupanga, lakini mara kuna uma huku, mara kuna uma kule, mara kuna uma huku. Ndio hiyo. Hilo dalili la gono hilo.
No, shaelewe. Sema taratibu basi jombi. Unaanza kupayuka payuka itakuwa pigo itajuaje?
Sio kusema taratibu, unajua gonjwa la gono ukiwa naumwa, alafu ukiwa mtaani unatembea, muda mwingine unaweza kukuta kichwa kimedondoka kumbe cha kwako.
Kwa hiyo sasa hapa unanisaidiaje? Eh?
Mimi bwana msaada kusema za kweli sina msaada. Ila kwa mwenyekiti ndio naona utakuwa msaada. Kwa sababu kwanza tiba yake ugonjwa huo sindano hizo
Sindano tano.
5 na kila sindano shilingi 5,000. Haya 5,000 mimi napata wapi kwa bichi gumu kama hili?
Chali yako mwenye hapa sielewa ni mfukoni nipo doro ile kindichi. Yaani hata mawe ya doro sina yani.
Sasa kwa ushauri hapa tuende kwa mwenyekiti. Kwa sababu mwenyekiti sisi ndo tumempa kula na sisi ndio wananchi wake, na hilo tatizo kubwa, yani tatizo kubwa hata Magufuli hajawahi kumpata katika nchi hii ya Tanzania.
Alafu kweli au vipi?
Sasa sisi tumempa kula, yani kafanya michakato yote ya kwetu sisi, na kuna vingine inabidi avifanye. Umeona, sisi tumempa kula na sisi ndo msaada wetu yeye.
Na yule pale bila sisi hawezi toboa.
Na tunakosaje 45,000? Hatukosi mwanangu, kapigwa sindano, lakini hizo sindano utakazopigwa, hilo tako lako mwali litakuwa na matobo matobo.
Baridi tu kwani matobo ndo kitu gani jombi? Cha msingi kuponesha ugonjwa. Baba matobo matobo na nikipiga zangu suruali pale na nadunda zangu kitanda na ataelewa.
Basi changamka.
Mtoto mzuri akija afu hii, basi tuanze tu basi kwa mwenyekiti jombi.
Umevaa nguo ya ndani?
Tuanze tu bana wewe panga boya nini? Unaanza kunidisidisi.
Umevaa nguo ya ndani usije ukanisumbua njiani, mara unatembea hivi, mara unatembea hivi. Mara tu unatembea tembea hivi. Mimi sitaki.
Na ulipojazia huko nyuma kama vipi nitakunini makini.
Ah baba, na ndo sasa sichangamka, tuondoke sasa.
Aya tanguliza msubiro. Tanzao basi.
Unapita wapi huko?
Tuanze tu hivi.